Naenda South Africa. Mtakoma. So niambia safiri tena. Nitakuwa naenda Tanga, Dodoma. Kesho naenda South jamani. Mwezi wa 6 Dubai. Wa 7
Au tuambie na baada ya Dubai.
tu mwezi wa 9 na baada ya Dubai
Tuambie na baada ya Dubai.
Nenda mbali.
tunaenda Bali, mnapajua ndugu zangu.
Kuna safari ya Cape Town na zote bei zetu zime
Mambo na kija mambo ya madeals, mimi naamini tu ni Mungu. Kila kitu kinakuja kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina riziki yake.
Na safari ni vitu ambavyo vinachukua muda. Kama ukisafiri kwenda nchi za nje, huwezi kwenda leo ukarudi kesho. Umejipangaje? Unajua wewe una madili mengi, lakini wewe ni mwigizaji ambaye mara kwa mara unakuwa ukihitajika location.
Na watu ambao wanasimamia kazi zangu ambao watapanga ratiba kwamba safari hii, wiki hii Zai anafanya hivi, wiki hii Zai anafanya hivi. Kwa mfano wa Mariana tunaanza kufanya kazi, lakini wameshanipa ratiba yangu yote ya muda wote. Kwa hiyo najua kwamba nina ratiba 1 2 3. So hapa ni kukaa na watu wangu wengine kwamba nina siku fulani na ratiba hii, siku fulani, yaani ni vitu tu kupangilia.
Alikuwa mume wako.
Kutokana naye kuchagulia tusi. Kwa hiyo kwenye ugomvi, kwenye kukosana, mtu anaweza kukwambia kitu chochote as long as anahisi kitamuumiza. Yes. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo. Lakini pia naomba niwashukuru sana sana waandishi kwa sapoti yenu ambao mmekuwa mkituonesha. Tatu, napenda kuitambulisha familia yangu mpya ya Amariana Travel. Kama alivyosema madam, Amariana inahusika na mambo ya usafirishaji, especially tumebase sana kwenye vacation, tours. Kwa hiyo mimi kama balozi nitakuwa nasafiri nao nchi mbalimbali, kwa mfano Dubai, Bali, Cape Town, lakini pia sitasafiri peke yangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana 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 yoyote ambaye ana wish. Kuna watu wanatamani kusafiri lakini hawajui wanaanzia wapi, hawana passport, hawana NIDA. Kwa hiyo sio shida. Amariana wanaweza kukufanyia kila kitu, wakakupangia safari yako na ukasafiri, ukaenjoy, yani ukapata kila kitu, exposure ya kutosha tu. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nikiwa kama balozi nitakuwa nasafiri nanyi kila safari na tutawapa ratiba ya safari za safari kila mwezi. Na mimi kama balozi nitaanza kesho kusafiri. Kwa hiyo tunaenda kuandalia mazingira mazuri wateja wetu, and then tutawapa ratiba zote. Kwa hiyo karibuni sana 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 Amariana.
Mtu yoyote awe na Njilinji, awe Kigoma, hata Zai mwenyewe anaweza kuwa amefanya huo mchakato wa kupata NIDA na passport. Lakini sisi tutasaidia mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kupata zile process, ajue aanze vipi kufanya application online, aweze kufikisha vipi yale makaratasi yake ya kuomba passport, uhamiaji. Tutaweza kumpa kila hatua, lakini tutaifanya hiyo kwa wale watu ambao watabuku safari kwetu, na tutakuwa na siku maalum, tuna maafisa wa kutosha, tutaweza kutoa huo msaada, sababu tumeona hiyo ni changamoto, lakini tuna balozi ambaye ana passport yake ambayo itagongwa mihuri kila mwezi. Tunataka watu waambatane naye, passport zisiwepo tu ndani zikamaliza muda wake, pia zigongwe mihuri ya safari.
Sawa, na mimi nakuambia pia kwako, mmeamini kitu gani kwa Zailisa mpaka mnakubaliana naye kufanya naye kazi, na je, mkataba ni muda gani?
Mkataba wa Zailisa ni mkataba wa kudumu. Mkataba wa kudumu ukimaanisha kwamba tutakuwa tuna renew kila mwaka, ingawa kama yeye atafikia hatua ya kusema mimi inatosha kufanya kazi na Amariana Travel, pia mkataba umekaa kisheria utamruhusu kufanya hivyo, lakini tunategemea kufanya naye kazi kwa muda mrefu. Tunaamini ni binti anayejituma, ni binti anaweza kuipresent kampuni yetu vizuri. Nyewe wenyewe mnamuona Twiga alipata passport yake ndani ya nafikiri haikuwa zaidi ya wiki 3. Passport uhamiaji wako haraka sana, ni kitengo ambacho hakina muda mrefu kupata passport, sababu ni haki ya Mtanzania. Kwa hiyo issue ya passport pia ni moja ya swala iliyotufanya tumpe Zailisa mkataba.
Sababu tuna hakika pasipoti yake itatumika vizuri na atatuwakilisha vyema katika kampuni yetu ya Amariana Travel.
Kuongezea hapo, umesema ni mkataba wa kudumu, maana una kikomo. Tokea labda balozi anaamua kuvunja mkataba, hiyo kisheria ikoje? Naelewa mikataba ina kanuni zake.
Ndiyo, mkataba wetu ni wa kudumu na tumemwekea wazi kwamba yeye na management yake itaweza kudiscuss na management yetu kama endapo atahitaji kuvunja mkataba wake, anatupatia notice, lakini sisi tumemchukua kama mtu wetu wa kudumu. Yaani hatujaweka kikomo kwamba